Wakati watu wa dunia, wakati wale ambao wanashiriki madhabahu za kigeni wako mahali wakifanya accident ili wapate damu, wakapate nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja niko kanisani, mtu akatoka mbali sana Mariakani akakuja Likoni. Akaja akaomba sana kanisani, alikuwa ni mama, akaomba, akaomba, nikasema hapana, hii maombi ninaishuku. Nikaenda nikapanda kwa madhabahu nikaanza kuworship, akalipuka. Alipolipuka akasema nimetumwa uhai wa watu 10 hapa kanisani. You can just imagine, mko kanisani, watu wanaomba, wewe unaangalia WhatsApp ama uko Facebook. Na kumbe kuna devil agent ametumwa kanisani.
Yeah.
Nikamuuliza kwa nini umetumwa hapa? Akasema kila tukitumwa tukafanye abortion wanawake, kila tukitumwa tukavunje ndoa za watu, tukitumwa tukafanye accident, maombi yako inatusumbua katika ulimwengu wa kiroho. Tumetumwa tukuue na watu wengine 9 hapa kanisani, ili tukifanya accident hii area yote tuwe au tusumbui. You can just imagine hiyo kanisa nimeingia hapa nikapata pastor amelala hapa. Daudi alikuta Siklagi imepigwa, wanawake wamechukuliwa na watoto na mali. Akasema nipatieni na Ivera. Akapiga magoti akauliza, je, nikifuatia nitawapata? Mungu akamwambia ndio, wafuatie na utawapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kama mchungaji wako ni muombaji.
Yes.
Akiwa muombaji, jua kile umepoteza, mtakifuatia na mtakipata.
Amen.
Tupige makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo tusirelax as a church.
Yes.
Maana makanisa mengi yako under attack. Makanisa yako under attack maana ufalme wa giza umeinua madhabahu zao. Wanataka kudominate, wanasema it is a new world order. Wanataka kupanga dunia upya na Mkristo ako kwa shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Jumapili kule makanisa ya Mombasa tumezoea. Tunapata watu wanakuja kuombewa. Ametumwa aje uje umwekelee mkono tu apate point of contact. Haja kuja kanisani kufunguliwa, amekuja ili ukimwekelea mkono anaangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mombasa sisi hatulali. Mpaka mimi niko hapa, niko kwa nyumba asubuhi naamka napigia watu simu nawaambia inukeni muombe. Usiku nawaambia kabla mjalala ombeni. Na engage watu kwa maombi, maana silaha ile imebaki dunia hii na zile transaction tunafanya saa hii ni transactions za faith and prayer.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa currencies tatu hapa duniani. Ya kwanza ni pesa, ya pili ni faith na ya tatu ni maombi. Unaweza kuwa na fedha na ukafilisika, na mtu mwingine alikuwa na nguvu ya maombi akainuka akakupita wewe.
Amen.
Maana fedha zinaweza zikaisha na unaweza ukakosa mahali pa kupata zingine, lakini utakosa mahali pa kupiga magoti na kumwambia Mungu, ulisema kwamba sitakuwa nyuma, nitakuwa kichwa.
Amen.
Ulisema sitakuwa chini, nitakuwa juu.
Amen. Yes.
Deuteronomy 28. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo nakuhimiza kaa kwa maombi.
Amen.
Ukipata mtumishi ambaye ni kama huyu anaanguka hapa chini anaomba, shikilia kabisa na umuombee na umpatie chochote ambacho kinaweza kumstress, msupport, ili asije akadili na mambo yake personal, adili na mambo yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Sio makofi mazuri kwa Bwana. Basi nashukuru kwa hiyo fursa nimepata. I feel at home here. Mko na church ambao wana feel the presence of God. Kuna mahali unaendanga mpaka unasema hapa nisipoomba hapa kitaniramba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali unaweza fika ukasikia unahudumiwa moyo wako. Leo nimefika hapa nikasikia roho ya maombi, nikajaribu kukaa mgeni nikasikia hakukaliki kama mgeni, maana roho ya maombi anatawala nyumba hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So I'm happy to be here today. Nataka tusimame tukaombe pamoja tunapoenda kumaliza.